Ukiwa na tabia nzuri, basi unao uwezo wa kupambana na kitu chochote. Tabia nzuri ndiyo dawa ya kila kitu. Ukitaka ushinde katika maisha yako, kuwa na tabia nzuri. Ukitaka ufanikiwe katika maisha yako, jipambe na tabia nzuri. Hakuna mtu atakuja kunyanyua mkono hata siku moja akupige. Hakuna mtu hata siku moja atakuja kufanyia vibaya kwa sababu ya tabia yako nzuri uliyokuwa nayo. Na ndiyo maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akashinda katika ardhi ya Makka na katika ardhi ya Madina kwa sababu ya tabia yake nzuri aliyokuwa nayo. La qarina ka husnul khuluq. Ndiyo maana ndugu zangu, kwa kuwa husnul khuluq ndiyo qimma, kwa kuwa husnul khuluq ndiyo tabia, ndiyo rafiki wa kuwa naye hapa duniani. Al-Imamu Ali ibn al-Husaini Zainul Abidin wa Sayyidu Sajidin salawatullahi wa salamuhu alayhi, kwenye dua yake nzuri inayoitwa Duau Makarimil Akhlaq, ambayo ameisherehesha Sheikh Naim Qasim kwenye kitabu chake akiita Sabiluka ila Makarimil Akhlaq. Na wahusia vijana dua hii ya Makarimul Akhlaq waweke kwamba ni uradi wao kila siku, ikiwezekana waisome kwa nia ya kusoma vipande vilivyomo ndani ili waweze kubadilika. Vipande hivi watakapovisoma vitakufanya ujitahidi kwamba usifike na hizi tabia zinazosemwa hapa ndani. Sasa Imam Zainul Abidin anatuonyesha umuhimu wa tabia nzuri na umuhimu wa kwamba tabia nzuri ndio awe rafiki yako, na kwamba haya maisha ya dunia kama hutokuwa na huyu rafiki, afadhali wewe uombe mauti, Mwenyezi Mungu akuchukue kwake. Angalia maneno mazito hayo. Al-Imam Zainul Abidin akijulikana kwa wingi wa ibada, akijulikana kwa wingi wa taqwa, mpaka akaitwa Zainun lil Abidin, ni kipambo kwa wenye kuabudu, mpaka akaitwa ni Dhuthafanati kwa sababu ya sijida yake. Kila wiki lazima aipungue sijida kwa kisu, lazima akate. Paga zimeota kwenye sijida yake, kwenye magoti na kwenye mikono. Huyu ni Zainul Abidin bi abi wa ummi. Al-Imamu Zainul Abidin anatuonyesha rafiki ambaye Mwenyezi Mungu ametupa. Anasema katika Dua Makarimil Akhlaq, wa amirni ma kana umri. Anaanza Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa matti'ni bihudan salih la astabdilu bihi wa tariqati haqqin la azighu anha wa niyyati rushdin la ashukku fiha wa amirni ma kana umri bidhlatan fi ta'atik fa idha kana umri marta'an lishaitan faqbidni ilayka qabla an yasbiqa maktuka ilay au yastahkima ghadabuka alayya. Allahu akbar. Salamullahi alayka ya Zainal Abidin. Angalia maneno mazito hayo ndugu zangu. Wa amirni ya Rabbi, mimi nipe umri mrefu. Ya Rabbi, nifanye niendelee kuishi hapa duniani. Ma kana umri bidhlatan fi ta'atik, muda wa kuwa umri wangu ni bidhlat fi ta'atik, upo kwa ajili ya kukuhudumikia wewe, uko kwa ajili ya kukutii wewe. Allahu akbar. Ya Rabbi, muda wa kuwa umri wangu naishi hapa duniani, kazi yangu ni kuwasaidia wajane, wajane wasiokuwa na kitu, mimi huwa natoa pesa na wasaidia, nabeba chakula kwenye mgongo wangu nawapelekea chakula. Ya Rabbi amirni ma kana umri bidhlatan fi ta'ati.